Time ya Chaki Jani right now tuna throwback na actually tuna flashback na mkali Linex Sunday Mjeda, na tuchana moja kati ya tukio ambalo hawezi kuja kulisahau katika haso zake na mbanga zake za kuisaka ile ustaa wa game ya Bongo Flava. JJ Jada.
Kuna vitu vingi ambavyo mtu anakuwa huwezi kusahau, lakini ya kwanza itakuja ni wakati na start game yangu. Unajua mimi nimeanza kupatapata viela pale pale mtaani before hata sijakuwa msanii mkubwa. Sasa nakumbuka kuna siku moja walikujaga jamaa wakawa na tamasha uwanjani pale pale kwetu Kasulu, ambayo tamasha nakumbuka ilikuwa ni la kuhamasisha vijana kutokutumia mihadarati. So jamaa walivyokuja pale wakapewa password kwamba bwana, hapa kuna dogo mmoja hivi anaitwa Dogo Sande, watu wanampenda, mkitangaza kwamba yupo hapa vijana wengi watakuja kwa sababu anapendwa sana na vijana wengi wa mtaa huu. Kwa hiyo kwenye kupita kwenye PA tangazeni kwamba dogo pia atakuwepo, ndo mtapata watu. Wakaulizia jinsi ya kunipata, kweli wakaja mpaka nyumbani. Walivyokuja nyumbani wakanikuta, bwana vipi, poa, wewe ndo Sande? Nikamwambia ndo mimi. Ah, okay bwana, sisi tunakutaka kesho, kuna tamasha letu linafanyika uwanja wa Umoja, tamasha letu inahusu 1 2 3. Nikamwambia sawa, kwa hiyo napataje hela ya kunisababisha mimi niwepo hiyo kesho? Wakaniletea stori za kutaka eti kunipa matisheti mimi na kofia. Nikamwambia mimi michongo huwa sipigagi. Mimi mtaa huu hakuna ninachofanya chochote kinachohusiana na muziki bila kuokota. Lazima niokote ndio vitu vingine viendelee. Basi wakaniuliza nataka shilingi ngapi? Mimi nakumbuka nikamwambia nataka 100,000. Nilipoambia nataka 100,000, wakaniambia 100,000 hawana uwezo kunipa. Wakanipa 40,000. 40,000 mimi nikatupa, nikaikataa. Jamaa wakajikata, wakaondoka pale nyumbani. Kumbe mazungumzo yangu yote mama alikuwa anasikia. Mama akanifuata. Hivi wewe Sande una akili wewe? Wewe ni wa kukataa 40,000 wewe? Kwa mziki gani ulionao wewe ukataa 40,000? Yaani kwa lipi? Una jina gani wewe la kukataa 40,000? Basi mama akanisema kweli yani pale. Mimi nikasema, mimi nikawa najua kabisa wale watarudi kwa sababu mtu aliyewapa maelekezo ya wao kunifuata mimi ni mtu ambaye mimi nafanya hivyo vitu. Na sometimes kuna watu wanakuja pale na ni wasanii wakubwa. Yeye mwenyewe pia huwa anawaambia bwana kuna dogo fulani 1 2 3, au ananifuata bwana dogo, sikiza kuna chako chapo kidogo, inabidi kwenye tamasha la wazee au wa mabingwa uwepo pia. Umenielewa? Basi nikawa nimekazia ile 40,000. Nimekaza ile 40,000 sasa nimekaa saa la pili jamaa hawajarudi. Nikaona hii biashara bora ningeokota hata hiyo 40. Nikaona mama amejisemea zake ukweli kwamba kwa jina gani nimekataa 40,000. Nikaona ngoja nikaze moyo. Nimekaa kama masaa matatu pale nyumbani, jamaa hajarudi kwa sababu alikuja asubuhi. Mimi nikawa nimetoka ile kijioni jioni, nimetoka nimeenda mitaani. Nimeenda mitaani, kumbe jamaa walikuja nyumbani. Walivyokuja nyumbani, ikabidi sasa mama yangu akafanya kazi ya kumtuma mtu kunitafuta kwenye video vyangu vyote ambavyo mimi wanapatikana. Kweli nikapatikana. Nilipopatikana jamaa wakaniambia walipo, akaniambia yani jamaa wakawa wameshatoa code kwamba watakuwa kwa sehemu gani, nikipatikana niende sasa niwafuate. Nikamwambia poa. Kweli nilivyopatikana nikaenda mpaka pale, nilivyoenda pale jamaa wakasema bwana sikiza nikwambie kitu kimoja. Sisi bwana hapa tunaongeza 30,000, hatuongezi hata 100 nyingine. Wewe ukitaka fresh, kama hutaki basi. Nikamwambia fresh, sina matisheti na kofia je. Wakaniambia fresh. Kwa hiyo nikakota t-shirt zangu mbili pale na kofia na 70,000 yangu. Nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani sasa mama akaniona tayari na kofia na nina t-shirt mbili. T-shirt moja nikampa bi mkubwa wangu kwa sababu zinafanana zote. Nikampa t-shirt moja bi mkubwa wangu, nikamwambia ehe, njoo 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 njoo, najua umeokota, tugawane. Nikamwambia sasa sikiliza, wewe ulikuwa unanisema hapa kwamba mimi kwa nini nimekaza kuchukua 40,000. Mimi sasa hivi hapa nilipo nimeokota namba 7 na buku 70. Kwa hiyo mama chukua 30, mimi nabaki na 40. Hapa wale wangenipa 40,000, wewe unakula utenite tu ungekula 10. Sasa hizi wewe umekula cha 30, mimi nimebaki na 40. Kwa hiyo siku nyingine wewe unakaa pembeni kwenye biashara za watu. That's my story. Ha? Nafikiri sijawahi kushare sehemu yote story.
JJ Jada bwana, unaona mambo hayo. Kila mtu anajua thamani yake mwenyewe na kila mtu anajua jinsi gani ambavyo alihaso mpaka kuweza kufikia pale ambapo amefika. So bi mkubwa alikuwa anataka bana dogo, mbona kama unazingua hivi, tuchukue ifote hapa na haya ma t-shirt tumalize. Linenga akakaza, baadaye akaja akachukua namba 7 70 pale mfukoni nini, na bi mkubwa akaondoka na namba 3, alafu Linex akaondoka na namba 4, kizazi kabisa, yani ikawa poa. So it's good sometimes kujua value yako na kusimamia misimamo yako, lakini pia kuna times zingine inabidi uangalie na mazingira, uangalie na hali jinsi ilivyo, alafu ujue namba zako pia unazichezesha vipi. At the end of the day pia unaweza ukaja ukakosa vyote, lakini pia sio mbaya kama utakosa vyote katika sehemu ambapo unajua tayari kuna value yako umeshaiweka na kila kitu kimeenda poa. So that's it kwenye Cha Kijani.
The Switch.